Tena kijana mmoja mwenye umri wa miaka 17 katika kaunti ya Taita Taveta amedai kwamba mchungaji mmoja katika eneo la Mtindo Andei alimfunza njia za kuabudu shetani. Jeremiah Mutisya ambaye amesema baada ya mafunzo alitumwa katika kaunti ya Taita Taveta kuendeleza harakati za kishetani. Leo amepatikana eneo la Maungu na kusimulia jinsi alivyohadaiwa akiwa na wenzake 28 ambaye kufikia sasa hawajulikani waliko. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Wakazi wa Maungu, kaunti ya Taita Taveta, walistajabishwa na kisa cha kijana mmoja kwa jina Jeremiah Mutisya, kijana mwenye umri wa miaka 17 aliyekiri kufunzwa kuabudu mashetani akiwa nyumbani kwao huko Mtindo Andei, kaunti ya Makueni. Hii ni baada ya kushiriki mkutano wa maombi ulioandaliwa na mmoja wa wachungaji kabla ya yeye na wengine 28 kuwadaiwa kuwa wangesomeshwa wasijue masomo watakayopewa ni ya kuabudu mashetani.
Kutushangaza, alitulisha damu ikiwa imechanganywa na siri za wanaume na kitu kingine inaitwa moyo.
Jeremiah anadai kuingia katika mtego huo kutokana na kuwa ndoa ya wazazi wake ilisambaratika na kulazimika kuacha masomo katika shule ya upili ya Chome huko Kitui, na kuwa ahadi aliyopewa ya kupelekwa nchini Tanzania katika shule ya mayatima ndio iliyomsisimua hata zaidi. Kijana huyo anadai kuwa baada ya hayo walipelekwa Kasigau, kaunti ya Taita Taveta, na kisha Maungu walipofunzwa kutekeleza maovu ya kishetani.
Tukitaka kuangusha gari tulikuwa tunakunja vidore,
Onyesha ishara kwa juu.
alafu tunainua mkono, gari inaanguka. Tukienda kwa mkutano tunachota mchanga, tunapulizia mapasta. Tukitoka pale akatupa wembe.
Ni madai ambayo anadai yapo na sheria zake.
Gari ikianguka kukikosekana damu pesa zinaingia, lakini gari ikianguka damu ionekane, hakuna pesa zinaingia.
Na je, alipatikana kivipi?
Alikuwa anaenda kuomba maji mahali, na alipokunywa maji ndio akapatikana. Kule kupatikana kwa sababu tangu alipoweka ile mikataba, kulingana vile anaeleza, anasema alipokunywa maji ndio alikutoka na akajulikana. Sasa kule kujulikana ndio akaanza kueleza vile waliingia katika Illuminati.
Jeremiah anakiri kuwa Jumapili iliyopita yeye na mwenzake walihudhuria mmojawapo ya makanisa huko Maungu, nia ikiwa ni kumchanganya akili mchungaji wa kanisa hilo kuhubiri mahubiri yasiyo, lakini jaribio lake halikufaulu.
Anasema kanisa yenye wameenda ni kanisa iko hapa chini, hakutaja jina, lakini iko na vyuma vyuma juu. Kwenda kwa hiyo kanisa, wakati pasta amehubiri, na sisi tunafanya vituko vyetu, tunakunja mikono, tukasikia tumekosa amani. Wakati pasta amefunga macho anaomba, sisi tukatoka tukaenda zetu.